Shalom, shalom. Kuna jambo hili ninataka niliweke vizuri. Nimeona mtumishi mmoja anampinga mtumishi mwingine, anasema, anamwambia afie dini. Watumishi hatujaitwa kufia dini. Tumeitwa kumfunua Kristo ulimwenguni ili watu wamjue yeye ambaye ni njia ya kumwona Mungu. Ili watu wamjue yeye ambaye pasipo yeye hatuwezi kumuona Mungu. Yeye aliyeleta ukombozi, yeye aliyetuokoa tukasamehewa dhambi na maovu yetu. Sasa watumishi, hatuko kusimamisha watu kwenye dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu, Yesu Kristo, ni mpango wa Mungu kutafuta kilichopotea, kumtafuta mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Hatuko kusimamisha watu katika madhabahu tunazozihubiri. Hatuko kusimamisha watu katika sisi. Na hapo ndipo ukengeufu unapotokea. Tuko kusimamisha watu katika Kristo, ili mimi mtumishi leo na kesho nikiwa sipo duniani, kanisa litaendelea, kanisa litasimama. Ninapoanza kusimamisha watu katika mimi, katika madhabahu ninayoitumikia, itafika wakati mimi sipo, kutaanza kuwa na upotoshaji. Wataanza kuweka picha pale, sanamu yangu pale, wakianza kusema yule mtumishi, yule mtumishi, yule mtumishi. Na hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo sisi tukimsimamisha mtu katika Kristo, tukimsimamisha mtu katika neno, akawa na ufahamu katika Mungu, anaweza kusimama katika imani. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo tunapompanda Kristo ndani ya mioyo na fikra za watu, watu wale wataweza kumwishia Mungu. Ndio maana neno linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Mtu akimjua Mungu, Mungu akikaa ndani ya maisha ya mtu, ataogopa kukosea, atashinda maovu, hata kwa mtu wa kuanguka anguka mara kwa mara. Watumishi wa Mungu, tumekuwa tukisimamisha watu katika madhabahu tunazozihudumia. Wametula sisi na kutunywa sisi, badala wamle Kristo na kumnywa Kristo. Na sasa watumishi, watu wale tunaohudumia wamekuwa wakiongea mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wangu. Hawawezi kushuhudia neno la Kristo wakamshuhudia mwingine akaokoka akamjua Mungu. Alafu mbaya zaidi, ukikuta katika ministry ambayo mtu ameshatoka kwenye kusudi na kusanyiko lote linatoka kwenye kusudi na watu wanaishia kwenye uzushi,